Wakati nilisema kwa nini tuliomba, muelewe hilo. Hali ilikuwa ngumu kidogo. Tulivyokuwa mwanzoni huku tulikuwa tunafikiria labda wenzetu watatuachia kwa sababu wao wameshaandaa, lakini tulivyofika kule tukakuta kwamba waliamua kukomaa, na wakati huo anayekomaa ni Senegal, Nigeria, Benini, Botswana, lakini pia kuna na Algeria. In fact, ingawa ripoti ile ni siri, lakini Algeria walikuwa wako vizuri na Morocco, na wale hata leo wakiambiwa waandae Afcon wanaandaa. Kwa hiyo mle ndani alikuwepo kwenye vikao vilikuwa mijadala mikali sana, kila nchi imefanya presentation, lakini presentation yetu ilikuwa bora zaidi. Alifanya presentation waziri, naibu spika wa Uganda akazungumza na waziri wa Kenya, alipata nafasi kidogo, lakini na rais wa shirikisho la Kenya aliongea kwa niaba yetu. Ilikuwa the best. Nadhani hata mkiangalia presentation ya PowerPoint ile, lakini na ile video clip ilikuwa ni nzuri. Tukienda kwenye ripoti pia tulikuwa vizuri, ingawa wenzetu wa Botswana walikuwa na advantage kidogo kwetu sisi, ingawa hawana viwanja, lakini kwamba mikataba na wakandarasi tayari ilionekana na wana viwanja vizuri tu wanatarajia kuvijenga. Kwa hiyo majadiliano yalikuwa makali. Kwa hiyo ikafika sasa kipindi cha kupiga kura. Kwanza wakaambiwa wanaopiga kura, wanaobidi wasipige kura. Kwa nchi 15 tu zilikuwa zinaweza kupiga kura. Sasa fikiria nchi 15, ile ya Morocco ilishapita, tukawa tumeshapata kubaliana kwamba Morocco waende kwa sababu wengine wote walijitoa, na wengine wakajitoa kwa sababu waliomba huku na huku, wakasema wanatoa wanampa nafasi Morocco. Sasa hapo ndo wakati wangu ulikuwa mgumu zaidi, kwamba huyu anayesema anampa anajitoa ili ampe nafasi Morocco, ina maana anahitaji favor ya Morocco, na Morocco ana nguvu kidogo, ni sio kidogo, kubwa kwenye decision pale. Kwa hiyo sasa wewe dilema, lakini bahati nzuri ushirikiano wetu sisi na marais wenzetu ambao wamepiga kura wa zoni yetu walikuwa wawili wanapiga kura, mmoja hakutokea wa Somalia, matatizo ya kusafiri, wakawa wananipa moyo, na kura zimehesabiwa, tulikuwa zimehesabiwa mbele yetu, lakini hatujui nani kapata na kupata. Wamemaliza wakatia kwenye bahasha wakampa President Motsepe. Kwa hiyo tumetoka kwenye ukumbi sasa wa kikao tunakwenda kwenye ukumbi wa kutangaza, hatujui ni nani. Vice ananipigia tuje, kwamba alikuwa sio atakaingia mitini, kwamba kumwambia nikamwambia Vice sijui chochote, lakini nafsi yangu inaniambia tumeshinda, njooni. In fact waliingia watu wote wameshakaa kwenye ukumbi, hata waziri hakukaa kwenye kiti, alikuwa akasimama nyuma kabisa kule, na sikuwaona pia mle ndani, nawatafuta siwaona, nilikuwa sijui sioni au nini.
Ulikuwa na pressure.
Kwa hiyo wakati ananyanyua ile karatasi nilimuona mimi aliniangalia usoni Motsepe, alafu akamwambia mtu fulani, akamnyoshia kidole pale pale.
Motsepe.
Aliponiangalia usoni nilijua tayari tumeshashinda sisi. Hata mimi ile karatasi sikuiona, nimesikia tu wenzangu huko nyuma wanashangilia. Kwamba lakini nimeona tu kwamba kuna bendera tatu na wengine ilikuwa ni bendera mbili na moja. Kwa hiyo obvious nilivyoona bendera tatu nilijua tumeshinda.
Sasa kabla hajatangaza, alivyoitazama hivi, rais wa Senegal akasmile, waziri akasema tumepigwa tayari.
Kwa sababu rais wa Senegal alikuwa amekaa karibu na Motsepe.
Ni makamu wa rais.
Akaitoa ile bahasha hivi nusu.
Makamu.
Kwa sababu mwanzo rais wa Senegal yule akawa amenuna sana. Nikamwambia vice, bwana, yule tumempiga. Lakini alipoinua kidogo rais wa Senegal akatabasamu sana. Nikamwambia vice,
Alafu akamuuliza Vice, umeona? Akasema sikuona, lakini was
lakini ametabasamu. Nikamwambia vice, tumepigwa.
Na mimi nilikaa na rais wa Nigeria ambaye naye amebidi. Upande huu wa huku alikuwepo mjumbe wa kamati ya council ya FIFA ambaye pia alipiga kura, Hani Aburida wa Egypt.
Sasa hivi sio rais, yeye yuko Council ya Afrika. Kwa hiyo waliniita nikakaa nao pale. Kwa hiyo yule wa Nigeria akaniambia, bana, sisi ni ndugu, ni mtu na kaka yake, atakayeshinda sawa. Maana alisikia hata mihemo yangu ilikuwa sio mizuri. Lakini ilikuwa kazi ngumu tu. Kwa hiyo wengine wote sijui wametokea vipi, lakini si tuwashukuru wenzetu wametuheshimisha. Sijui ni kura ngapi tumepata, lakini kimuuliza yule ambaye alikuwa anahesabu anaambia almost all. Kwa hiyo na bahati nzuri kwa sababu waliokuwa tunabidi nao hawakupiga kura, almost all, lakini bado nilifanya utafiti wangu na nikajua kwamba tumepata kura ngapi, lakini ilikuwa ni nyingi.
Hongera sana.
Asante.
Mimi kazi ndogo. Sisi tumekuwa Egypt siku 4 kabla ya tukio lile. Haikuwa kazi ndogo, ilikuwa ni kazi ngumu sana. Na tunashukuru Mungu, Mheshimiwa Rais alituruhusu twende mapema. Wenzetu walichelewa. Waziri wa Kenya ameingia asubuhi siku ile ya shughuli. Ndio maana nimesema Karia tumpe maua yake. Kwa sababu yeye ndo alikuwa jemedari kwenye hili jambo na amepambana kweli kweli, na tumejiridhisha kwamba kule CAF ana heshima kubwa sana, kama heshima aliyojenga Tenga na Karia anaendeleza.
Na tulikuwa naye tena.
Na tulikwenda na Tenga. Katika tathmini yetu tulipiga tukasema kuna kura tatu tutazipata kwa sababu ya Tenga tu. Yaani hao kwa Tenga huwa wageuzi.
Tuenda naye kama mwenyekiti wa baraza.
Na tulikwenda naye kama mwenyekiti wa BMT. Na kweli zile kura tatu tulizipata kwa sababu ya Tenga. Kwa hiyo tuliweka mikakati ya kutosha. Tulizitafuta kura kwa tochi mpaka kwenda kuzipata. Haikuwa kazi ndogo. Ile siku baada ya kuwa washindi, ilipofika saa 2 usiku kila mmoja ameenda kulala, tulichoka sana.
Hongereni sana.